I mean, yeah. This is not Prostoria. Yo. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara.
Painkillers have a good day.
Yaje Alberto, Maisha States hapa hivi. Niko kwa pit nachukua sand hapa hivi, tunaenda kwa job site iko Minneapolis. So mazee, let me get time ya kumake video. Nimekuwa very busy this week. Hii job iko a little bit complicated.
Chad, they brought the Komatsu back here this morning. Zach, where's that?
So na try kutoka hapa kwa pit.
They just brought it in when I was putting fuel in up on top. What the hell? I'm thinking a truck like that about 70 sounds like I've been in that range.
Nimeloadiwa hapa kwa pit. Naenda kwa scale kwanza, tutaendelea video tu in a few minutes, msijali. If you're wondering. Hii job imekuwa busy ni aje, so nataka make sure that ni make video before nifike huko job juu ni a little bit stressful hii job. Si ile easy going. Leo tumeanzia kwa pit, so hiyo ni poa kidogo. Most time tunaanzia kwa job site mazee, inakuwa hectic ni aje because you never know what they need. Wanajenga barabara fulani inaitwa County Road 5 iko Minneapolis. Only problem ni ile hiyo barabara mazee iko all over the place. Unaona? Ni barabara mzee, ilikuwa sijui ni ya 1950s or something. So kuna so many things moving. Wanatoa everything, mchanga, kila kitu, alafu wanafanya afresh. Everything afresh.
Johnny, all caught up over there?
So nimekama hapa kwa scale. Oh, truck ina lean ni aje? Me don't like that. Me don't like that. So ingia kwa scale, ni change channel 17, 17 hapa. Alafu niangalie I was track 74 on scale 1. I got a select sand, job number 26027. Ngojea niambie.
On one.
Thank you. So nakuja hapa hivi, kuna printer hapa hivi, printer.
Bench is 190 coming on to scale 3.
Anataka kumanage kila kitu. Alafu nichukue hizi ma printout zangu. Niko na how many tons?
I got the rip up.
19, 1911. Huh? Niko almost capacity.
4-1 to here for pickup.
So ndio hizi ma scale ticket hizi. So kile mu do before tuende mbali,
Is there a certain quote for this, or a PO for this Hempus job?
without further ado, nasimama hapa hivi.
Yeah, hold on a second.
Hii kelele itaisha tu, sijali. So nasimama hapa hivi kidogo, nichukue simu,
Ready,
nipige picha.
M126-01577.
Napiga picha naweka
What class riprap was it? 4 to 8 inch.
1911 tons, naweka tons, alafu niweke, nipige picha haraka haraka.
So, class 1 about.
App yetu inapiga picha ile tu for reference, ile ndio wasikuwe na problem ya kubill. Unaona? Kuna job mob sana, so siku hizi wasema tutapiga picha.
Scale 1, can I grab a flight number from there?
Got it. Use. Save. Sasa se, tuende sasa. Hizi tiko naziweka hapa hivi.
9806Z.
Niangushe tu axle.
Hizo lia hivyo, hizo lia. Ni kweli by the way, hizo lia hivyo. Unaona? Ngoja hizi truck zipite. Sawa, twende basi, twende twende. Nataka kwa show job site kidogo juu ni very busy, but ile tu tufike job site itakuwa good drive. Unaona?
Keep on one.
So ndio hii hapa hivi. Unaona hapa mbele yangu hiyo ni parking ya ma truck by the way. Unaziona ma truck zimepakiwa hapo hivyo. Uko na property kama hii.
Blue Rock on 3.
Ah, tukate hii kidogo. Kuna property kama hii, change channel 5. Alafu sijui na matruck ngapi hapa, maybe ni so mbili. Alafu nalipwa maybe sasa I think ni $400 per month. So msa anainua do vibaya sana. Na ni property tu, hakuna nyumba, hakuna drainage, hakuna nini. Ni tu empty land karibu na hizi power lanes. Naona hizi power lanes hizi kubwa. So au sema hivi kwa city, any power lanes iko kwa industrial park, you can store equipment but you can't build a residential house. Juu hiyo power ni risky. Lazima ujipatie, kuna space ile wanapatianga space. So that's what's happening hapa hivi. Ukipata spot kama hiyo mazee, alafu uiweke tu lami vizuri, uweke ma markings, uzichore. Unaona? Wasa watakuwa poa ni aje. John Deere. John Deere ni kampuni ya RDO ya kumake matractor. John Deere. I think ni American brand kama Massey Ferguson. Alafu hapa kuna Nas Truck and Equipment. Hapa ni industrial park, ile industrial area. Nasema hivyo. Huku itanga industrial park. Unaona kaa hivi ni hakuna mahao, kuna ma power lanes hapa juu. So hii ni barabara. Unaona? You can have a residential house kwa power lanes. Barabara maybe. Hata sijui mnaona nini nasema tu. I'm trying to give you a commentary tukienda. Hii job imekuwa hectic mazee. Tumekuwa consistent na hii job, imekuwa ilikufunguliwa earlier this week. Earlier this week. Leo ni Friday by the way. Ka ujui, leo ni Friday. Friday, May 8th. So video itachelewa 2 days or something. Nimewambia anyway. No, video itachelewa. Nimetry ku make video the whole week imekataa. Just tuna do so many small things. Like every trip ni something different. So mupenda predictability. Kama sasa nachukua hii sand kwa pit, isalama ati ni easier juu ni one way. Nichukua sand nimeenda. Unajua kuna segment ya wasee au penda kuona video za truck. So hata mu like mimi kwangu ni kama memory. I remember the job. Even though that's why. Kwa gani nalia hivyo? Sikia sauti funny funny hivi. Niko loaded mbaya by the way. Asi vile capacity ya hii truck ni kama 21 tons, kitu kaa hiyo. 20, no. Yeah, 21 tons. Lakini legally ile road restrictions hapa wala 19. We are paid for 19 anyway, so hakuna haja kwenda overload sana. Unaona? So pia hapa kuna construction pia ilianza last year. Oh, hiyo bridge, hii ni bridge hapa hivi. Unajua kuna watu wanapenda hizi video za trucking sana. Albo ni aje video ya truck ni aje? Ndio sawa, niko le job ja ndio niko job, so na try ku make sure tu nime sneak in moja ama mbili hivi. Depends na job. So si expect every week nitakuwa na video ya trucking. Sometimes inakuwa hard ku make. Kama niko on site, hata huwezi make video bana. Unaona? Do go here, dump here, come here. Hata kuna time ndaongea saa ngapi? So mu make video depending on job ina flow aje. Kama sasa naenda kwa job site tu, so no big deal. Unaona? Hii ni no big deal. Hii ni kama straightforward. Alafu sasa ni kama kuna ile morning traffic. Everybody is going back to work. I mean going to work, not back to work.
Going to, yeah, compared yesterday today. Everybody's going back to work. So kuna hiyo traffic. Na mimi pia naenda Minneapolis. So I'm going sasa tunaenda east. Sasa unaona kuna hiyo jua iko tu mbele yangu. Choma macho hapa. Alafu juu kuna construction, kuna barabara pale mbele imefungwa exit. So lazima nifanye ukarabati. Siwezi waambia kile nafanya ukarabati juu ilikuwa na sijui niseme aje. Yaani ni hivi, yani naenda ni exit, alafu nipige loop hivi, alafu nikamjuu tena nipige loop ingine hivi, alafu nirudi juu. So kuna msee alisema hiyo loop inakaa ni kama, sijui ni washow aje, ndio show. Hakuna haja kuisema. Siwezi sema YouTube. I can't do it on YouTube. I'm so sorry, guys. Tunaenda wapi? Tunaenda tueleke Portland and Franklin. Yani nasema nini? Sema directions. Ndawashow what I'm saying. Start. Unaona? Sasa alafu nitoe simu niwashow. Nakaa hivyo. Unaona? Kaa hivyo. Hapa nikiinua hivi juu. Man. Inakaa ni kama maboringo. Maboringo. Unaona? Shape ya juu napiga loop hivi niende juu, nipige loop alafu nirudi juu. So kwa direction nakaa kama maboringo. So kuna time actually mama alisema hiyo story, mama, my wife, alisema ati you just gotta go over there and make some boringos and go back. Nilicheka hadi sijasahau hiyo story mpaka saa hii. Natry kuwa show kwa map. Natry kuinsert hiyo map ndio muone kile nasema. No. Huyu mama sijui fikiria vitu gani kwa kichwa saa zingine. Ah, nilicheka though sana, ilikuwa funny. Sasa nime exit na turn tena ni exit alafu nirudi hivi niende north. Baya ni ile where I'm headed to ni Minneapolis. Everybody is going back to work. Sasa ni kaa 7 hivi. Watu wa 9 to 5. Nasikia baridi, joto, hata sijui bipolar. Motel nime exit juu ya construction. Kuna exit imefungwa pale hivyo. Last year wakana do barabara wakamaliza. Ana kumbuka nilikuwa nime stage pale hivyo nikido job na hao sasa. Traffic ni mob ni aje. But it's good for you guys, mta enjoy. Sema ni 15 miles, 19, 20 minutes away. Lakini juu ya traffic inaweza kuwa sijui ni how many minutes. Tukiza ma end dump back to back. Oh. Chuo bado ziko on. Wase wako chuo bado. I think leo ni magraduation. Hii ni time ya graduation. May hiyo kama graduation sana. Hata season na graduate sasa ile officially. Alimaliza chuo last year, ni ile tu ceremony iko leo, I think so. Ceremony iko leo. Sikuwa najua, mother amenikumbusha leo asubuhi. Hey, usisahau. Kisiza amesoma hadi akona degree mingi ni aje. Unaona? Hey, Caesar ana degree mingi. Eh? Yes, ni professor kwa familia. Mazee na degree mob. Ah, sijui ni degree mbili, master sijui ni mbili. Hey, Caesar amesoma ni aje. Oh. Ana bahati sana. Na ndio hii construction inaendelea hapa hivi. Niko hapa last year. Sasa hapa na slow down juu kuna curve tena. Okay. Itakuwa rough sana hapa. Sasa approach curve kama hii. Hii ni ile barabara ina switch. Unaona? Ndio wavunje hii bridge wa repair tena. Last year walikuwa hii side. So tumerudi kwa hii side nyingine sasa. Na hii barabara ni mpya, inakaa hapa ni kama simiti ile concrete bridge. Kenya wanaita precast bridge ama precast. Whatever you know what that is. So wana try kurepair ile side nyingine saa hii, 2-year project. So traffic ime shift another year.
Wamekuwa hapa for kulikuwa na moja bridge ya nini, Minnesota River. Minnesota River. Kuna river inaitwa Minnesota River, by the way. Hiyo ndio ina feed Mississippi. Ah, muhetizo ma. Sawa. Better. A lot better now. Msee, wewe uko over the road, uko na nini? Uko na flatbed. Kinipigia mahoni hapa hivi. Unaona? Mimi niko loaded bana. Unachelewa. Si mimi nakuchelewesha. Pigia honi ni aje? Angeenda tu kama uko empty unakimbia, si kimbie tu bana. Lakini ukikuwa kwa road, kwa highway, alafu kuna wasee kama hao wako na haraka, wacha tu waende. Unaona? Sana jam na mimi ni kama mimi namchelewesha. Unaona? Na mimi niko loaded. I don't think I should drive. Unajua kudrive hii truck ya over the road na dump truck ni different. Iko stretched out. So au feeling ile lean ile. Yani ni easier kuanguka na hii because ni fupi. Hizo ziko stretched out, ime spread out load. Kwaga easier. Mi load yangu yote imekaa kwa frame chini hivi. So nikiturn nikienda too fast nda tip over. Sasa nipigie mahoni. "Waa, umenichelewesha." But anyway, sina story mob leo, by the way. Sababu ni make video moja ya truck ni sneak in. Sikuwagi very focused niki drive. Napatia commentary ndio isikuwe too slow. Unaona? Alafu nafaa niwache kusema unaona. You see, you see. Bad speech habits. Bad habits. Hii freeway iko na line 1 2 3 4, lakini ya mwisho ni ya ku-exit. Hizi ndio main. Alafu ile ya nini, the farther on the left side ya mimi at least, pia kwenye I think ni left side ya hiyo kamera ya mbele. Left side ni paid kama mko watu wawili, high occupancy vehicle. Alafu ni toll road, basically toll road. Ile kama wewe kuna haraka unapitia huko, alafu unailipia. Unaona? You have to pay for it. Convenience fee. Walisema tuingilie wapi? Hata nimesahau, sikumbuki. Walisema tuingilie, nione. Wasema enter Franklin Avenue at Lyndale Avenue. Okay, Lyndale. Head east to Portland Avenue. Okay. So at Lyndale Avenue. Really all the way from the beginning. Go into the lane closure to stage. Okay. I got you, I got you. Whatever you say, boss. Yes, boss. We'll do exactly that, boss. So nataka kufikiria naingia hapa hivyo naenda, yeah. Tuna stage tunangojea ile one by one. Then mwasho hii job ni complicated, ni place iko active. So inafaa ungoje mmoja aende adump arudi, alafu tume next guy, next guy. So tumia CB radio ku communicate channel 5. But in the morning kuna kama supervisor hapo hivyo anataka kutuambia flow ya job. Ni, yani tuna make a couple of blocks. Blocks ni describe aje? Yani kuna East Street, alafu East Street, alafu East Street. So hizo zinaitwa block, block, block. So tuko in different blocks. Jana tulimaliza, tuko from, tunaanzia barabara inaitwa Lyndale Avenue mpaka Chicago Avenue. Ni majina tu, majina za streets. So ni couple of blocks huko. So jana tulimaliza moja. What they do ni ile wame shut down barabara, half of it imekuwa shut down, alafu wanachimba, then tutamaliza tuweke mpaka mchanga, alafu na tukuje kwa hii side tuanze kubomoa hii side ingine. Unaona? So by that time I think wata shut down everything.
But saa hii juu bado ndio summer imeingia, kuna ma activities, wa try kukuwa lenient. Ni very choreographed system. Nimesema vizuri? Choreographed system. Ni kama una play game, una move chess boards. Unaenda hapa. Umsa kuna concrete. Alianzia wapi? Tuko na yeye leo hata sijui. Labda tuko na yeye. Nimeanza hii vida kwa parking lot kwenda kwa pit, lakini hiyo ni ya channel yangu ya Al Haul. Niliamua nianze kupost at least once a week or so. Naona couple of maybe hata two videos a month. Nianze kuibuild. Juu ni channel ya Kingoso. So ile mse hata kujua nataka kuongea Kingoso huko, Kingoso yangu mbaya mbaya hii huko hivyo. Alafu ni build hiyo confidence juu ni poa kubuild channel ile mtu ya kugive out information that I know. Si ati I know everything. I'm just sharing what I know. Alafu pia mtu akuwa inspired na hiyo story, pia aende aanze channel yake, ani correct. Unaona? Sawa pia. Sina nia mbaya. Ile tu nataka kushare what I know. Juu kuna msee alifurahisha sana ako Missouri, St. Louis, Missouri. Alisema amekam huku hivi States, alafu aliget license ni kama 2 weeks ago, I think 3 weeks ago, something like that. Alisema tu like ana watch video nikimaking a video vile barabara zina flow, ili implant hiyo visual kwa mind yake. So when he was going out for the test, ni kama alikuwa na ile ako na pre-information ya barabara, which was awesome. Ni msee mna kaa kwa keen, yeye kwa live sana. Ni vile sahii amerudi ako States, najua sahii ako busy sahii. Alikuwa anawatchiki sana nini live. Pia alikuwa last weekend, last Sunday, Man Cave Talk. Alisema ilimsaidia sana. So mi sikuwa najua hivyo, unaona. So akasema, "Oh wow, I didn't even know that," unaona. So it's good to know that kile mi nafanya inasaidia mtu somewhere, unaona. So it's a good feeling, like just knowing that you're contributing positively kwa community. Unaona? You never know though. Niambieni. Msinipake mafuta sana, sema tu kweli, unaona. Ati oh Albo, sema tu kweli, sema ah, mimi I'm very uninspired by you. Nasema why? Because even mtu yangu yongea. So hiyo ndio lugha yake. Hiyo ni baby language. Gugu Gaga. Ah, yes, Gugu Gaga ako nini? Ako almost 3 years old, so hiyo ongea hivyo. Daddy? Yes. Sijui asema nini. So, yes. Najua ina encourage aongee. Tuliambiwa hivyo na hawa wase wa au kamcheki wase wa social work, naona. Ala, anarudi tena. Man, umse ako empty. So they really need this material. Material. Mse aitwa Alberto. Alberto. Nimesema na ile tongue, Alberto. But si nini ni yani ni mse wa Panama. Hiyo jita ABM. Alafu wawili wanarudi tena. Oh wow. That was so fast. Oh. Good to know though. Sikujua kama they about come to stage. So sikujua kama ni haraka hivyo. But it's good though. Oh, by the way, mimi could drive dump truck, I'm really new. Mi si professional sana, by the way. In case you're wondering. I'm not that new. Niko a little bit ndio naanza anza mimi. Si ati sijaendesha nini. Nimeendesha dump truck maybe on and off 5 years. Wife ndio pro. Oh. Mi ni amateur mbaya. I'm learning. Mi ni mse wa class A, combined vehicle. Unaona? Roadi. So hii ni a different nini. The last 5 years hivi, tuseme 5 years on and off ni drive dump truck. Lakini kawaida mi ni mse wa side dump, tractor trailer. Wife anajua kuendesha basi, ndio alido school bus kidogo, alafu anajua kuendesha dump truck better than mimi. So ikifika job ya dump truck, mu muuliza, "What do I do?" Aniambia. But nimelearn, I think I'm getting better. Pole pole. So I'm being honest. Just sema, ah, mimi ni mnoma, nilifundisha wife. Ah ah. Yeye nilifundisha dump truck.
Hata hii gari enda amedrive tangu inunuliwe. So anajua more nikimuulizanga, so my lights are not working, what should I do? Ananiambia, check the fuse. Okay. What's the fuse? Oh, they have numbers there. Okay. Kwa nini? Ishamu happenia before, so I figured out how to itongaje, diagnose ama diagnose, diagnostics, diagnose, ku point out problem ni gani. Oh, my driver's window doesn't work. Oh, maybe the fuse is loose. Where is this fuse box? Iko hapa hapa katikati hapa. Kama unaona, sijui kama mtaona, but hapa katikati ya truck hapa kwa dashboard, unafungua hiyo nini, kuna fuse box hapo ndani. Alafu ukifungua hiyo kuna map hapo inakwambia windows, doors. Unaona? So I'm learning. I'm getting better. Unaona? You copy? Where are we dumping this load? Hajasikia karoni zake ama sikutoa loud enough. TNB. TN, kuna madere wengi wa Caribbean. Hiyo TNB ni amkumuona, nasema tu ni msa wa Caribbean. Nimeona truck 1 2 3 4 4, eh. Yeah, so wana dump mbio mbio. Tunaenda wapi? Hebu. I gotta see this. Portland. Oh. Head to Portland Avenue. Go into the lane. Okay, Portland Avenue. So the switch up in the slowest lane. Ukuwa loaded, usiharakishe, by the way. Naona. Better safe than sorry. Usiharakishe. Juu nini, ukuwa loaded, truck iko center of gravity, it's too high. Mimi nimezoea kuendesha truck ziko a little bit low. Hii hiyo seat a little bit higher. Hii nini, sits really high. So don't do that. Usinini, usikue sema niingilie Portland, Nicollet, Portland. Okay, Nicollet. Kama na drive ile tu, kama tuseme speed limit ni 55, I'm doing 52 miles an hour. Ile tu keep na flow, lakini safe enough to stop in case. Oh, najua hii si gari ndogo. Tips tu. Juu hii ni wale wase wa kuona penda video za trucking. That's why I'm explaining myself. Lakini kiingia job site itabidi nitoe hii camera hii hapa. Naona si naweza piga ni tumeanza job bana wiki mzima hii project. Sitaki kupigwa nje the first week. Naona I could lose a lot. Alafu jua yaani lazima ukuwe na, as much as ukido job hizi construction, lazima ukuwe na ile work ethic fulani. Naona usikuwe tu, kuwa na ile discipline kidogo. Ile kuna safety standards za contractor, alafu sisi kuna safety standards zetu. So if you don't want to get in trouble, just stay in your truck. Usitoke nje because you never know what safety standards they have kutoka nje ya gari. Alafu suppose nitoke nje ni violate safety standards zao, so I'm putting them at risk. Sawa. If that happens, the problem ni ile wananifukuza, they'll ban me from their contracts. Upate the whole season kuna contract kama 15, hii kampuni kuna 5. Unaona, a third of them. So nikichukua bana kampuni moja, now I'm trading on water. Sijui niseme water ama nini, because itakuwa harder to do anything because everything I do itakuwa na hiyo disclaimer. Sijui ningie Lake Street, acha niingie tu hapa. Sema Portland, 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 Lyndale. I don't even know what I'm doing, man. Taona tu. Ama niingilie Nicollet. Sababu naenda go to Portland, so tuko wawili, which is the best way to get there. Tutafikiria, nifikirie 94 Lyndale. I don't know, man. Napitia hapa. Alafu nichukue 26th niende all the way. So Minneapolis ni north of this place, by the way. Ukinotice sun iko hii side, ni hii ni northeast kind of. Light iko green.
Both sides. Okay, sawa. Kuna baiskeli hapa, kuna nini? Kuna dedicated barabara za cyclist. Kama sahii pale side hiyo umeweka in cyclist. Au encourage wasee wa ride bike. Ni kama wapi? Ni Holland, Netherlands, Holland. Au kana very many bikes. Same thing hapa hivi. So kuna streets ni one way hivi, alafu kuna dedicated line ya bike. Usipatikane huko. Unaona? Usipatikane huko kabisa. Hebu niingie kwa hii hata sijui nini. Closed building, I don't know. Ah, Minneapolis yoga busy by the way. Unaweza underestimate. There's so many houses, unaona? Population ya Minneapolis ni kama half a million, I think. Half a million people. Hizi houses go everywhere. It's a very busy city. Like kuna wase wengi sana. Mimi nikiangalia property tax, I think average house hapa hivi ni kama ina generate do. Ni city, it's a big city. Kubwa sana. Of course kuna downtown, kuna residential, kuna industrial, all that in between. Oh. So it's a big deal. Moja siwezi underestimate Minneapolis, Minneapolis. Watu sema Minneapolis. Minneapolis. So naweza enda straight hapa, lakini hii barabara kwa light hapo is not allowed for trucks, especially loaded trucks kama mimi. Imesema no trucks over 3 tons empty. Naona? So I can't even dare try kwenda huko. Napata tikiti moja siwezi afford. Acha niwashe kitu. Sijaongea na mtu leo. Oh, nianza asubuhi sana. Mara mob muongea na wasee 9 o'clock. Mbona iwake? Hii ni Bluetooth. Bluetooth ile ya kuongea kwa simu. It's connected sasa. Good job, good job. Na record ama nisahau kurecord? Oh, still recording. Oh, 32 minutes. We're doing good. We're doing good. So naenda Portland. Wacha niangalie Portland. Portland iko wapi? Oh, ndio hii Portland hapa. Ndio hii Portland, but tunaenda do I'm looking for the wrong location. Oh, twende. This guy, this guy, this guy. Mazda. Zoom, zoom. Imegongana. Oh man. Day imeanza vibaya. A fender bender. Oh, ita hivyo. Fender bender. Sasa niingilie, lazima ikuwe past Portland. Siende karibu sana. Just sometimes kuna story fulani unaambiwa na mtu lakini hujai believe. Kama besi yangu ananiambia, ni actually ni one of my ex drivers alinidrive for a few months. Ananiambia, nimuuliza, so what are you do? Ni Mkenya, alafu anajua ni Mkenya by the way. Akafikiri labda ni Muethiopia. I think wife yake ni Muethiopia na yeye ni Mkenya. Ni Mborana. So kanaambiwa na nani? Paul. Ati Waborana ni kama wa Ethiopia hivi kitu kaa hiyo. So ananiambia yo uchapa alifanyanga nini? Juu kuna hiyo license ya basi. Yeye ni part time driver wa basi. So sala ako busy kama ako na time, yu chapa public holidays juu inalipwa poa sana. I think rate yao ni kama sijui ni $30 an hour, lakini siku ya holiday unalipwa time and a half kama 45. So yeye ako on call. Ikipatikana, oh gimme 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 gimme. Anapewa boom. Anamake hiyo do haraka haraka. So aliniambia, hey, you should do that too Albert, instead of nikamshow mimi na mtoi. Lakini mtoi akisha kuwa mkubwa ndakuwa nini free kidogo.
Lyndale. So I'll just do Lyndale. Na ni ukweli aliniambia it's a good idea. Unajua ku make $45 an hour, mazee, ni job temporary public holiday. I don't mind. Juu inaanza 4 in the morning mpaka sijui 12. Ile shift ile people don't want to work. So kani mi ni part time, I can do that. So this year natry to make sure niko na license. Sijui naenda wapi, sijui nafanyaje hiyo license. Ya lazima ukuwe authorized kubeba passengers na license. Kufanya test fulani nini nini. Ile tu kuwa na nini juu I don't mind. Alafu unaweza waambia, unajua mfanya vitu ile usemaje? If I can do it, kuexplain itakuwa easier. Because some of you kuja hapa waanzie vio basi. Unajua kubuy truck si rahisi, lazima ukuwe establish business for a couple of years, alafu build business credit 2, 3 years. So sometimes, I mean, you do what you gotta do. Mtu anaweza anzia na basi leo, alafu kesho akuje aanze kitu kingine. Hey, barabara ni rough ni aje. Labda tutaanza hii next, hii itakuwa next maybe. Unajua kwa mayor wa city wewe ndo na budget. Unaangalia how many bad roads do you have? 16. So how do we replace them? Alafu inakaa how long? Hii ni detour, Franklin Avenue detour. Detour. Niko poa. Hope ni Lyndale. Eh, ni Lyndale. Okay, good. So naangalia kuna barabara 16 mbaya, alafu naangalia gani ndio mbaya sana. Unaona wacha nini, tu repair hii na hii na hii this year. Kama tatu this year. Alafu next year tu repair zingine tatu. Hizo ni 6, 15. Alafu maybe the following year repair zingine ama 2 years project. Mrepair back to back hii na hii. So by 2 years mrepair maybe sita sita hivi. Alafu the next year sita, 12. Alafu the next year hivyo hivyo. Alafu unasema tu remain inakuwa hivyo budgeting. So kila barabara ni mbaya, si tume neglect, ni ile timing. Huwezi funga barabara zote, lazima watu wako na access. Unaona? So hii inaitwa Lyndale. Lyndale Avenue. South, I think south. Hii gari ni mzee ni aje? Hii ni vintage Chevy. Hakuna stop sign, wamesimama juu ya nini? Traffic lights. But kwa Minneapolis, by the way, hii place ni kubwa, big sana. If you think about it, yani, unajua mimi naishi kwa outside Minneapolis, suburb. So suburb unajua inakuwaga hapo, alafu inaishi hapo. Hapa hivi ni rows and rows and rows of houses and houses and houses and houses. 24th. So hii ni a little bit different than ni mahali mimi naishi. So kiniambia hii kwangu ni is too busy. Mtu wa Eastleigh, it's too busy kwa mtu wa Eastleigh bana. Si vile, ni ile tu nimezoea kukaa kwa suburb. Suburb hiyo kitu quiet tu yani, hakuna kitu inaendelea. Okay, nimeadapt sahi because of the kids, nimeadapt. Lakini before nilikuwa nasikia tu mambo gani kumenyamaza sana. Kagundua pia kunyamaza ni poa when ukiwa na ile environment iko serene, peaceful, una think, you think better. Unaona? You think better. Kuna time yani kuna ile hakuna noise, no noise. Kuna clarity. Hiyo ni privilege by the way kukua hivyo, ni very privilege. So mimi kama huko nisema I'm trying to make sure that ni make life yangu ikuwe a little bit better. I don't know what that looks like, but one of them ilikuwa ile nitry kuishi tu place I can think. Hata watu hii au make noise ndio, lakini hiyo yao nimezoea. I can't live without hiyo. Sijui nikimiss hiyo naona something is missing. Alafu juu nishaongea na watu, oh, they have older kids, waliambia enjoy that moment ya kelele because it comes ina come for a moment alafu ina disappear for a long time. So enjoy your nini, you'll wish, don't complain. Sema sawa, hiyo tu ni part of my so kama watu hiyo wako home mu feel funny. Hao inakuwa kubwa, unaona, wakiingia hivi inakuwa tena size ni kama psychological, lakini I mean, what do you do, unaona? So nda stage hapa alafu ndamaliza video pia hapa hivi in a few minutes. I don't want to get in trouble.
Barabara ina shake shake. Kwa nini iko hapa chini? Iko jelly jelly. Maybe iko swampy hapa, ina shake shake yani. Sometimes nini iko chini kuna, what do you call it? Iko na nini, iko Franklin hapa hivi. I'm turning right here. Barabara imefungwa kabisa. Sijui kama nafaa ku stage ama nini. Acha ni stage kwanza. Nijue what they want me to do. Staging area. Sasa namaliza video hapa hivi, tukienda mbele ndio nisikatie mtu. Ona ile hii place ni sensitive. At least hii kamera inaniangalia, itabidi niitoe. Sawa? Poa poa. Pia mimi nasimama. Naona sasa, see you on the next one. Peace. Natoa hii kamera ya mbele hii. Ila isimamishe juu nisiletee noma hapa. So tuendelee na hii kamera ingine. Ndio hapa ni job site. I don't want to get in trouble. Oops. Nimeangusha, nimechapa nini? Nimechapa cone moja. You see hapa. So barabara inaanzia hapa. So I head to Portland. Portland. Inabidi wase, kamera ya mbele nimeitoa. Ouch, ouch, ouch. Mzee. Sijakuja hapa kama niko loaded, tumekuja hapa empty. So sijui vile kunaenda. Ndio hii Portland. Iko mbele 0.8 miles. Yeah, amevunja vunja vitu hapa, tabeba mawe hapa leo. Sasa barabara imefungwa yote, alafu imewacha mahali Pillsbury. Pillsbury ni kampuni ilikuwa hapa Minneapolis kitambo ya milling ya unga ngano na General Mills, ikauzwa kwa General Mills. Wheat. Mill City. So Blaisdell Avenue ijafungwa, imefunguliwa because of traffic. Wataianzia next year. Nataka nilienda mbali sana. Ngoja instructions.
Ni biashara, sauti ya hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti ya hasara, kubonga ni biashara.
Sawa, sasa namaliza video hapo original kabisa. Just sitaki nigeuke hivyo na makamera. Sasa see you on the next one kabisa kabisa. Sasa hii niko off. Peace. Kamera iko wapi? Hii. Peace. I'm out.